I'm Onesmus Kimani Ngunjiri, Member of the Parliament for Bahati Constituency in Nakuru County. Karibuni sana Bahati Constituency, tufanye kazi pamoja.
Eneo bunge la Bahati limepiga hatua kubwa kimaendeleo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kimani Ngunjiri tangu achukue hatamu za uongozi mwaka 2013. Chini ya uongozi wake, wenyeji wa eneo bunge hilo wameelewa fika jinsi uongozi bora na utumizi mwanana wa fedha za umma unabadilisha maisha. Alipotoa uongozi, Mheshimiwa Ngunjiri aliwaweka pamoja wanachama waliojitolea kikamilifu katika afisi ya Hazina ya Ustawi wa Maendeleo Bunge, yani CDF, kumsaidia kutimiza malengo ya kimaendeleo. Mheshimiwa Ngunjiri alitamaushwa na hali duni ya elimu katika eneo bunge la Bahati pamoja na upungufu wa afisi stahiki za maafisa wa elimu na usalama katika muondoko ulioathiri utoaji huduma. Ndoto yake Mheshimiwa Ngunjiri ilikuwa kuhakikisha kila mtoto katika eneo bunge lake anapata fursa ya kupata elimu. Amewafikia washikadau pamoja na ushirikiano wa kikosi chake cha CDF kuhakikisha wanafunzi wote wanapokea elimu bora na si bora elimu. Pale alipochukua usukani, nyingi ya shule zilikuwa katika hali mbaya, huku zile za upili zikikosa miundo msingi madhubuti kuwasitiri wanafunzi na kuwapa elimu bora. Akijizatiti kubadilisha taswira hiyo, Mheshimiwa Ngunjiri alirejelea mpango wa kukarabati shule hizo zilizokuwa hali mahututi, akajenga madarasa mapya ili kuwafaa wanafunzi pamoja na kujenga kumbi, maabara na bweni katika shule ambazo hazikuwa na viamba jengo hivi muhimu. Amejenga shule 6 mpya za msingi na 2 za sekondari kuhakikisha eneo bunge la Bahati lina shule za kutosha na kuhudumia idadi kubwa ya wanafunzi iliyozidi kuongezeka.
Niko na 45 primary schools in Bahati constituency. The schools I have mentioned, primary school 45. There is no single school I have not touched.
Changamoto nyingi alizolazimika kuzikabili ni pamoja na uhaba wa madarasa bora kutosheleza wanafunzi wa shule za msingi katika eneo bunge lake la Bahati. Hali kadhalika, mengi ya madarasa yaliyokuwepo yalikuwa hali mbovu, tishio kwa usalama wa afya wa wanafunzi na walimu. Hazina ya CDF chini ya Mheshimiwa Ngunjiri imejenga madarasa ya ziada katika shule tofauti ili kukimu idadi kubwa ya wanafunzi. Ongezeko la idadi ya shule za msingi za umma limechangia kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi. Hakika CDF imezua mabadiliko kamilifu kwa shule hizi za msingi na pakubwa kuboresha matokeo ya wanafunzi. Joseph Kosgei, mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Osembo, anadokeza kwamba CDF imebadilisha sura ya shule ambayo awali ilikuwa zizi. Anasema hali ya shule ilikuwa mbaya zaidi na ilitishia afya pamoja na usalama wa wanafunzi.
Kutransform nyumba ya ng'ombe iwe ya binadamu ni challenge. Kwa muda ya miaka kama 42 years, about 42 years, hii shule ikiwa hapa haijabadilishwa, lakini kwa sababu ya heshima kubwa na Mungu akaguza mheshimiwa, akaguzwa na akatembelea shule hii na akasema, katika wakati wangu nikiwa mbunge sitakubali watoto waendelee kusoma kwa nyumba ya ng'ombe nikiwa. So he has really fulfilled the promise. Tumefurahi na kwambia kuna wanafunzi waliosomea hapa zamani, wakikuja hapa wanaombaga nafasi, wacha tupige picha, sababu the school has changed, has really transformed, yani inavutia sasa.
Wazazi wa wanafunzi kwenye shule zilizokarabatiwa na kufanywa za kisasa hawasiti kumumiminia Mheshimiwa Ngunjiri sifa kedekede.
Darasani kulikuwa na takataka, sewage nini, kulikuwa tena kunakaa kama ni mahali ambapo kulikuwa kunalewa ng'ombe. Lakini baada ya kukaa miaka kama miaka 2 hivi, tukaanza kuona CDF inafanya kazi.
Kwa hivyo mheshimiwa akatusaidia, akaanza kujenga madarasa na hata tukaona improvement ya mtoto wangu kwa sababu hata performance yake ilibadilika, health wise ako sawa.
Shule ilikuwa imeharibika sana, lakini kwa saa hii tunafurahia sana, maana ametuwekea mpaka tile, stima, maji, ujenzi, kila kitu hapa, hatuna shida.
Shule hii ilikuwa ya mbao, watoto walikuwa wameturaa mianya huko, lakini wakati huu hata tukikuja mkutano hapa tunalinga, tunajienjoy tukikuja, eh? Tunasema tunaenda shule ya Dodoli Primary juu imekuwa shule smart.
Walimu nao wanafurahia kufunza kwenye mazingira mema ya kufanya kazi.
Hapo mbeleni shule yetu ilikuwa na vumbi nyingi, kuna vumbi ya Kwale hapa, na tena sasa kulikuwa environment ya shule haikuwa nzuri, lakini sasa amejaribu kututengenezea madarasa yetu, kuna tiles darasani, walls ni nzuri, madirisha iko na window panes. Sasa we have a very good environment.
The school has continued to enlarge. The community allowed are very happy. They are excited. Everybody wants to come to Jomo Kenyatta Girls. And that's how we ended up having a large enrollment. And we are happy, teachers are happy, even the parents are happy that their children have been able to come to Jomo Kenyatta Girls.
We had the issue of infrastructure because we had very few classes, very narrow. So essentially, this school up to this far, most of the constructions you are seeing around are built by the CDF. Currently, we have 502 students from 44 in 2012. Now we have a three-streamed school of 502 students.
We have a twin laboratory which has been constructed. The twin laboratory is now in full use. As we are speaking today, where I'm standing, we have an administration block which has cost the CDF around 10 million shillings. We are now at the last phase.
Alipochukua hatamu, Mheshimiwa Ngunjiri mara moja alibuni mpango kamilifu wa kupanua miundombinu ya shule za upili zilizokuwepo pamoja na kujenga zingine mpya kukidhi idadi ya wanafunzi inayozidi kuongezeka.
Niko na 38 secondary school. Out of 38, sita nimeijenga kutoka 2013. Yani, I mean, there was no classes. I built it from down. There's no school of secondary I've not built a lab.
Since the government talked about the 100% transition, so many students are now joining high school. So no particular student is left home because the government is taking care of that. By so doing, we realize that the classrooms that are in most secondary schools are not adequate. So therefore calling the CDF to take part in ensuring that they develop classrooms.
Bursary imenisaidia sana kufundisha watoto. Hapa tuna watoto wana changamoto na wazazi ambayo wako chini sana, na kuwasaidia ni kuwalipia shule. So part of bursary tunapeleka kwa pesa nyingi ya CDF. Kama mwaka hii nikimalizia, pesa zangu ile nimetumia up to now ni 30 million, milioni 30.
Makofi kwa mheshimiwa wetu Kimani Ngunjiri.
Siku ya leo sina mengi ila ni kufurahi sana kwa sababu ya graduates wetu na kushukuru kwamba mmeweza kuhitimu siku ya leo, na pia kushukuru wageni wetu ambao wametutembelea siku ya leo pamoja na mheshimiwa wetu Honorable Onesmus Kimani Ngunjiri kwa sababu ya kuwa na ndoto ya kuinua maisha ya watu wa Bahati, na kwa hayo kuempower vijana. Vijana hawa ambao wameweza kuempower sio mwaka huu peke yake. Program hii ilianza 2013-14 financial year, na so far tumeweza kuempower more than 3,300 youths.
Bidan Mwangi aliye mzazi katika shule ya Lomuko iliyojengwa kuanzia jiwe la kwanza na mbunge Ngunjiri anakumbuka jinsi angetembea masafa marefu kuipata shule yake ya upili.
Kabla hii shule haijajengwa hapa, kulikuwa na shida kubwa sana ya masomo. Hata mimi mwenyewe mahali nilikuwa nahudhuria masomo, I had to go all the way mpaka kule St. John Secondary, maana ndio ilikuwa shule karibu, ama Bavuni Secondary School ama Heroes, na ile ingine ilikaribia miaka ya baadaye ni St. Anthony. Lakini hizi shule zingine zote zilikuwa mbali. Ukiangalia historia hii shule, hakukuwa na mpango wowote wa wale walikuwa hapo awali kuanzisha shule hapa. I remember kuna wakati mheshimiwa alikuja hapa na vijana na akiwa na askari kubomoa fences zilikuwa zimewekwa hapa, plot zimekatakatwa na watu wakauziwa na wakafence. Lakini mwenyewe na msaada wa serikali na vijana wa area wakabomoa na akaahidi ya kwamba hapa patajengwa shule.
CDF has really helped us because currently our population is 471 students, all day scholars. Our neighboring schools like Limuko Primary now benefit from Limuko Secondary because the students from around can come here, and with 100% transition, we don't mind about the marks the students come in with.
CDF has made a very big impact in this school. We have a library courtesy CDF. We have a school hall courtesy CDF. And then we have these two dormitories courtesy CDF.
Wakati tulianza kupata fedha kutoka kwa NG-CDF, kutoka kwa mheshimiwa wetu, hiyo ndio imetuwezesha kujenga sehemu hii ambayo hii yote ambayo tumejenga, na unaona tuko na mjengo ambao unaendelea kwa sababu ya idadi ya wanafunzi.
Ni nia ya Mheshimiwa Ngunjiri kuhakikisha kila mwanafunzi anakwenda shuleni bila kuzingatia uwezo wa mzazi wa kifedha.
We have worked together with the administration using the chiefs and the assistant chiefs to identify those pupils who are at home, who did class 8, but they are not able to join Form 1 because of fee. And we are able to identify them, and we have taken over 200 students who are left out to school to join secondary schools.
Mheshimiwa Ngunjiri amerejelea mpango wa kujenga vituo vya kisasa vya polisi vilivyo na rumande. Anaamini kwamba kuboresha mazingira ya utendakazi wa maafisa wa polisi kutaamsha ari yao na kukuza utendakazi.
You can see we are putting tiles down. We are built for OCS, this for deputy. For deputy OCS, this one. And all of them, they are going to be put tiles, they are going to be painted. You can see the ceiling, the way we are doing the ceiling is so good. And also, we have put the toilet inside. And also, we have put many departments inside. There is that department for where they call it armory, where they put their guns. Before, this station has a history. The armory they had, it was just some timbers. Can you imagine that they are putting guns there as armory? It was just timbers. And it was broken. So I built for them somewhere small for armory, but now I want to shift them here where there is good armory, there is a crime office, there is where they can put their storage of the books, and there is also where the office of the children, where issues of the children can be dealt with. I've put modern cells, which even me one day when I've been a problem, I can be comfortable in the cell. So you must make things easier for everybody.
Mheshimiwa Ngunjiri amejenga afisi 24 za kisasa za machifu na manaibu wao.
Initially, we had chiefs working from uni huts, we had chiefs working from under tree, and we thought it's important to ensure that they have a good working environment.
Hii ofisi ilipokuja, wananchi walifurahi sana kwa sababu ni ofisi kubwa na ni ofisi ambayo hata ukiitazama ina uso mzuri sana wa serikali.
Na sasa tunashukuru sana kwa sababu hata chifu wetu anatufanyia kazi iliyo bora, na tuna hakika kweli tutaenda mbali tukiwa na mheshimiwa wetu.
Mheshimiwa Ngunjiri amezamia hamasisho linalojulikana Operation on No Maid in Bahati.
There will be no maid in the Bahati constituency. We are getting the children from maid. There's one I got was Nairobi. We got her. Now she is in Eldoret. She is doing nothing. This is the end year. And we are paid with the CDF, one almost 200,000. Another one who had worked for 8 years being a maid. She is in Garissa.
Doing the nursing. Operation Save Children to be nurse.
Kutokana na hilo, wengi wamejifunza kuwa wasusi, wapishi, madereva, wataalamu wa teknolojia na mengineo. Mheshimiwa Ngunjiri kwa ushirikiano na taasisi kama Martha Kelvin Vocational Training School, vijana wadogo wanapokea ujuzi fulani wa kimaisha. Haswa shule hiyo imewafunza wengi wa kina mama wachanga waliokuwa wanafunzi wa shule ya upili na kukoma masomo. Karo yao imelipwa kikamilifu kupitia hazina ya CDF. Ngunjiri amejenga kumbi za kijamii, kwa mfano eneo la Land Mawe. Ukumbi huu unatumika na kila mtu bila malipo.
Hii hall inaitwa Bahati Multipurpose Hall na imekuwa ya kutusaidia sana kama hii ward yetu ya Bahati. Tunafanyaga mkutano wetu hapa bila ya kulipishwa.
In our budget, we allocated some funds to cater for NHIF for the people in our various wards, that is the 5 wards that we have in Bahati. We have identified 250 needy people who will benefit for NHIF program, and they have already started benefiting from it. Now they can walk in and out of hospital and get treatment for free because we have paid a whole year subscription for NHIF and a social security program.
Uwezo Fund ninashukuru sana kwa sababu imekuwa na watu ambao wanakuja wanakuwa trained, tunawapa 50,000 kwanza, wakirudisha tunawapa 100, wakirudisha tunawapa 200. Sasa kuna wale wameenda up to 400, lakini ikifikisha up to 5 sasa wanakuwa independent, wasimalizi pesa zote, tunaenda kwa wengine. Hiyo ni moja. Ile ingine ni ya Youth Fund. Youth Fund from last year kama mwezi ya 8 hivi niliwapeleka hao training with my own money, nikafundisha watoto about 700, wakafundishwa mambo ya training. Up to now they have achieved 18 million.
Bahati imeshuhudia ukarabati wa barabara kwa kiwango kikubwa, na hivyo suala la uchukuzi kwa wenyeji kurahisishwa. Kwa mfano, wakulima wanaweza safirisha mazao yao kwa urahisi, na wanaotegemea uchukuzi kama kitega uchumi wanafurahia barabara zilizonyooka. Katika tuzo za County Gala Award jijini Nairobi, Mheshimiwa Ngunjiri alituzwa kama mbunge bora zaidi kaunti ya Nakuru kutokana na rekodi yake ya maendeleo. Mbunge huyo wa Bahati anatambulika kwa kuboresha na kujenga idadi kubwa ya shule za msingi na miundombinu ya shule za upili, mbali na kuasisi zingine mpya ili kukidhi mahitaji ya wanafunzi inayozidi kuongezeka katika eneo bunge lake la Bahati. Yote tisa. Mheshimiwa Ngunjiri anakariri lengo lake ni kuhakikisha watoto wa eneo bunge lake katika shule za msingi na za upili wanasomea madarasa ya kisasa, akilenga kwamba mpango wa wote waliofanya mtihani kutoka shule za msingi wanajiunga na shule za upili.